Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Tuzo ya Ukombozi wa Afrika inatambuliwa barani Afrika na kimataifa. Lengo lake ni kutambua mchango wa viongozi wa bara la Afrika, wapigania uhuru, wapatanishi wa amani na washiriki wengine wa ukombozi wa Afrika. Hayati Dr. John Pombe Magufuli, aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania, aliibuka mshindi wa tuzo ya Afrika katika masuala ya uchumi. Makamu mwenyekiti wa kamati ya tuzo ya ukombozi Afrika, Mwebesa Rwebugia, alibainisha kwamba hayati Dr. John Pombe Magufuli aliibuka mshindi kutokana na mchango wake wa kiuchumi hasa katika ukuaji wa miundombinu. Hiyo ilikuwa ni mara ya pili kwa kiongozi wa Tanzania kupata tuzo hiyo. Hapo awali tuzo hiyo ilichukuliwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyetunzwa kutokana na mchango wake wa kuleta uhuru katika nchi za Afrika. Mwebesa Rwebugia alieleza kuwa katika kuegemea kwenye muktadha wa uchumi, kamati iliangalia umaskini ambapo unatajwa kuwa adui mkubwa anayefahamika, lakini pia si umaskini tu, hata maradhi na ujinga. Kwa mujibu wa kamati hiyo ya tuzo ya ukombozi wa Afrika, ukombozi katika kipengele cha elimu huangazia elimu na ujinga kama sehemu ya ukombozi. Tanzania imetolewa mfano wa kuwa na elimu bila malipo kutoka shule za msingi mpaka sekondari. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na ushawishi mkubwa katika mataifa ya Afrika kujipatia uhuru. Katika suala la umaskini, kamati iliangazia hatua ya kuwajali watu wa kipato cha chini, ukitolewa mfano wa kusajiliwa kwa machinga katika kuwatambua rasmi kwa shughuli zao na pia kuondolewa kodi za mazao kwa wananchi. Kutokana na hayo yote, si kila mtu alipokea vyema ushindi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli kutokana na sababu kwamba ni kiongozi aliyekuwa hajakamilisha hata miaka 5 tangu aingie madarakani, lakini kapokea tuzo hiyo ya ukombozi wa Afrika. Lakini kwa mujibu wa majibu ni kwamba hayati Dr. John Pombe Magufuli hakutazamwa kwa muda alioingia madarakani tu, bali alitazamwa tangu miaka 20 iliyopita pindi alipokuwa waziri katika Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano na wizara nyingine tofauti tofauti mpaka kufikia kuwa rais wa Tanzania. Mbali na tuzo hiyo, mnamo mwaka 2016 hayati Dr. Magufuli alishinda tuzo ya Forbes Africa kwa kuwa ni mtu aliyefahamika zaidi na aliteuliwa kwa kutambua jitihada zake za kuimarisha uchumi wa Tanzania. Wapo viongozi wengine walioshinda tuzo ya ukombozi, nao ni kama vile Rais wa Uganda Yoweri Museveni. Mwishoni mwa mwaka jana aliwahi kuteuliwa mshindi wa kamati iliyoratibu tuzo hiyo ya ukombozi wa Afrika. Ushindi wake Museveni ulitangazwa baada ya kamati hiyo kuketi mwezi Oktoba mwaka 2017 na kujiridhisha kupitia vigezo vilivyowekwa kuwa kiongozi huyo anakidhi vigezo vyote. Alitambuliwa kwa mchango wake mkubwa wa kipengele aliyoutoa katika kusimamia amani katika nchi zilizokumbwa na migogoro ya ndani kama Somalia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi. Mwingine aliyewahi kushinda tuzo hizo ni Kenneth Kaunda wa Zambia, ambaye yeye alitunikiwa tuzo hizo mnamo mwaka 2014. Vigezo vinavyozingatiwa ili kuteuliwa mshindi ni pamoja na mchango wa kiongozi katika ukombozi wa taifa kutoka tawala dhalimu za miaka ya nyuma. Niliye kuletea makala haya ni mimi Tausi Khalifa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.